Ningependa ufanye hivi. Tengeneza taswira kichwani mwako ya dunia hii tunamoishi. Taswira ya milima yote, bahari zote, miji yote, misitu zote na watu zaidi ya bilioni 8. Sasa ningependa ufikiri kwamba hakuna hata chembe moja ya dunia hii imeondolewa. Dunia iko jinsi ilivyo bila kuguswa. Uzito wake unabaki ule ule. Lakini kuna kitu cha ajabu kinatokea. Dunia inaanza kubanwa taratibu. Inaanza kuwa ndogo na ndogo zaidi. Kutoka ukubwa wake wa sasa inabanwa hadi iwe ndogo kama mpira wa tenisi. Bado haitoshi. Inaendelea kubanwa mpaka iwe ndogo kama limau. Lakini bado haitoshi. Inaendelea kubanwa, inakuwa ndogo kama yai, lakini bado haitoshi. Mpaka mwisho wake, dunia yote pamoja na uzito wake wote inaishia kutoshea ndani ya duara ndogo lenye upana wa takriban sentimita 2 pekee. Karibu kuwa sawa na banta au bano au marble ndogo ambayo watoto huchezea. Najua wengi wetu tunajua marble ni nini au banta ni nini kwa sababu tulikuwa tukichezea tukiwa watoto wadogo. Na katika sekunde hiyo, dunia isiyokuwa tena sayari inageuka na kuwa shimo jeusi. Cha kushangaza ni kwamba uzito wake usingebadilika hata kidogo. Kilichobadilika ni ukubwa wake. Gravity yake imebanwa kwenye eneo ndogo sana kiasi kwamba hata mwanga usingeweza kutoroka. Sasa hebu fikiria jua. Jua lina uzito mkubwa zaidi ya dunia kwa mara takriban 330,000. Lakini hata jua kama lingeweza kubanwa bila kupunguza uzito wake, lingehitaji kusinyaa kutoka kipenyo cha takriban kilomita milioni 1.800 mpaka kuwa na kipenyo cha takriban kilomita 6 pekee. Jua linatoka kwenye ukubwa unaweza kumeza zaidi ya dunia mara milioni 1 mpaka kitu kidogo ambacho kinaweza kutoshea katika mji mdogo kama mji wa Arusha. Na kwa wakati huo jua inabadilika kuwa shimo jeusi. Lakini hapa ndipo siri kubwa ambapo ipo. Dunia haiwezi kufanya hivyo. Dunia haiwezi kugeuka na kuwa shimo jeusi. Hata jua letu haliwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu havina uzito wa kutosha kujiangusha zenyewe ndani yao hadi kufika viwango hivyo. Ni nyota kubwa pekee ambazo zina uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Lakini ningependa kufikiri kwamba tayari shimo jeusi lipo mbele yako, na kwa bahati mbaya ukaanza kuanguka kuelekea ndani yake. Ni nini ingetokea? Je, ungekufa mara moja? Je, ungehisi maumivu? Je, ungefika ndani ya shimo hilo? Au kuna mambo ya ajabu zaidi ambayo yangetokea kabla hata haujavuka mpaka wa kutorudi? Na leo tutafuata safari hiyo hatua kwa hatua. Na mwisho wa video hii utaelewa kwa nini mashimo meusi ni sehemu ya ajabu zaidi ambazo fizikia imewahi kugundua. Kabla hatujaanza safari yetu, kuna jambo moja muhimu. Katika video iliyopita nilieleza kwamba shimo jeusi si kisafisha vumbi kinachomeza kila kitu kinachoikaribia. Ukiwa mbali vya kutosha, linafuata sheria zile zile za gravity kama jua au sayari zingine. Kwa hivyo, usifikirie kwamba ukifika karibu na shimo jeusi utaanza kuvutwa ghafla kwa kasi isiyozuilika. Kwa muda mrefu unaweza kuilizunguka kama dunia inavyozunguka jua. Tatizo linaanza pale unapokaribia mno, na hapo ndipo safari yetu inapoanzia. Fikiria uko ndani ya chombo cha anga. Kwenye dirisha unaona shimo jeusi mbele yako. Cha kushangaza ni kwamba halionekani kama filamu nyingi zinavyoonyesha. Hakuna tundu kubwa linalozunguka kwa hasira. Hakuna upepo wa kutisha. Badala yake unaona giza kamili, lakini pembeni yake kuna pete ya mwanga mkali sana. Huo si mwanga wa shimo jeusi, ni mwanga wa gesi zinazolizunguka kwa kasi kubwa sana.
Kadri gesi hizo zinavyogongana, zinapata joto kali na kung'aa kama chuma kilichowekwa motoni. Lakini katikati hakuna chochote. Ni giza ambalo mwanga mwenyewe hauwezi kuliondoa. Unavyoendelea kusogea mbele, jambo la kwanza ambalo linaweza kukushangaza si nguvu ya gravity, ni muda. Albert Einstein aligundua kwamba muda hauendi sawa kila mahali. Tunapokuwa hapa duniani, sekunde moja huonekana kuwa sekunde moja. Lakini karibu na kitu chenye gravity kubwa sana, muda huanza kwenda polepole. Hebu fikiria una saa mbili zinazofanana kabisa. Moja unaiwacha duniani, nyingine unaondoka nayo kuelekea kwenye shimo jeusi. Kadri unavyokaribia, saa ulionayo inaanza kwenda polepole ukilinganisha na ile iliyobaki duniani. Na jambo hili si hadithi ya kisayansi. Limejaribiwa na kupatikana kwamba ni kweli. Hata saa zilizo kwenye satelaiti za GPS huzingatia tofauti hizi ndogo ya muda. Bila kufanya marekebisho hayo, simu yako haingeweza kujua ilipo kwa usahihi. Lakini karibu na shimo jeusi, tofauti hiyo inakuwa kubwa sana. Hebu fikiria rafiki yako amebaki mbali na anakutazama kupitia darubini yenye nguvu sana. Kwake anaona chombo chako kinakaribia event horizon polepole zaidi na zaidi. Kadri inavyokaribia, mwendo wako unaonekana kupungua, kisha unaonekana kusimama. Kwake ni kana kwamba haukuwahi kuvuka event horizon kabisa. Picha yako inaanza kufifia taratibu. Mwanga unaotoka kwenye chombo chako unapoteza nguvu. Rangi zinabadilika. Mwisho wake unaonekana kutoweka. Si kwa sababu uliharibiwa, bali kwa sababu mwanga unaobeba picha yako hauwezi tena kumfikia. Kwa mtazamaji wa mbali, ni kana kwamba umeganda milele kwenye mpaka wa shimo jeusi. Lakini wewe mwenyewe ungeona kitu tofauti kabisa. Saa yako bado inafanya kazi kawaida. Mapigo ya moyo wako ni ya kawaida. Hakuna hisia kwamba muda umesimama. Kwa mtazamo wako, unaendelea kusonga mbele kama kawaida. Hili ndilo jambo la ajabu kuhusu relativity. Watu wawili wanaweza kushuhudia tukio lile lile, lakini wakaliona kwa namna tofauti, na wote wawili wakawa sahihi. Sasa tunaanza kufikia karibu zaidi, na hapo ndipo gravity inaanza kuonyesha nguvu zake za kweli. Fikiria umesimama wima, miguu yako iko karibu kidogo na shimo jeusi kuliko kichwa chako. Kwa umbali huu mdogo, miguu yako inavutwa kwa nguvu kubwa zaidi ukilinganisha na kichwa chako. Tofauti hiyo ndio inaitwa tidal force. Kadri unavyokaribia, tofauti hiyo huongezeka. Miguu yako huvutwa kwa nguvu zaidi na kichwa chako huvutwa kidogo. Mwili wako hauvutwi kwa nguvu moja. Unaanza kunyooshwa na wakati huo huo unabanwa kutoka pembeni. Wanasayansi wamepa hali hii jina ambalo linaonekana la mzaha. Linaitwa spaghettification. Kwa Kiswahili tunaweza kusema kugeuzwa kama tambi ndefu. Kwa mashimo meusi madogo, hali hii inaweza kuanza hata kabla haujafika kwenye event horizon. Mwili wa binadamu usingeweza kustahimili nguvu hizo. Ungevunjika kabla hata hujafika kwenye mpaka wa kutorudi. Lakini hapa kuna jambo ambalo watu wengi hawajui. Sio mashimo yote meusi yanafanya hivyo. Mashimo makubwa sana yenye mamilioni ya mara uzito wa jua letu yana tabia tofauti. Kwa sababu ni makubwa mno, event horizon yake pia ni kubwa sana. Hii inamaanisha tofauti ya gravity kati ya miguu yako na kichwa chako inaweza kuwa ndogo unapovuka mpaka huo. Kwa maneno mengine, inawezekana ukavuka event horizon bila kuhisi chochote cha ajabu. Hakuna mlipuko, hakuna ukuta, hakuna mlango, hakuna mstari unaong'aa, unavuka tu. Na hata usijue kwamba Tayari umeingia mahali ambapo hakuna kurudi. Lakini kuna tatizo. Ukishavuka event horizon, hakuna tena njia kutoka. Fikiria unasafiri kwenye mto wenye mkondo mkali unaelekea kwenye maporomoko makubwa. Mwanzoni unaweza kupiga makasia na kurudi. Lakini ukifika kwenye sehemu fulani, mkondo unakuwa mkali sana kiasi kwamba hata ukitumia nguvu zako zote bado utaendelea kusukumwa mbele. Ndio maana event horizon huitwa mpaka wa kutorudi. Sio kwa sababu kuna ukuta, bali kwa sababu njia zote zinazowezekana sasa zinaelekea sehemu moja tu, nayo ni katikati mwa shimo jeusi. Na sasa tunaingia katika eneo ambalo sayansi inaanza kukosa majibu ya uhakika. Ndani ya Event Horizon. Ndani ya Event Horizon hakuna mtu aliyewahi kutuma taarifa na ikarudi. Hakuna ujumbe, hakuna picha, hakuna video. Kwa hivyo kila tunachosema kuhusu sehemu ya ndani zinategemea hesabu za fizikia. Na kuna sehemu moja ambayo ndiyo fumbo kubwa zaidi, inaitwa singularity. Kwa mujibu wa nadharia ya Einstein, vitu vyote vinavyomezwa na shimo jeusi vinaendelea kuendelea kwenye sehemu hiyo, mahali ambapo msongamano unakuwa mkubwa kupita kiasi. Lakini hapa ndipo tatizo linapoanza. Sheria za Einstein zinafanya kazi nzuri sana kwa sayari, nyota, galaksi, lakini zinashindwa kuelezea kinachoendelea ndani ya shimo jeusi. Na sheria za quantum nazo bado hazijaweza kutoa majibu kamili. Kwa hiyo, tunajua njia inayoelekea kwenye shimo jeusi, lakini hatujui kinachotusubiri tukifika huko. Kwa miaka mingi watu wamependekeza mawazo mbalimbali. Baadhi wanasema huenda singularity si sehemu halisi, bali ni ishara kwamba hesabu zetu hazijakamilika. Wengine wanapendekeza huenda ndani ya shimo jeusi kuna njia ya kwenda sehemu nyingine ya ulimwengu, au hata ulimwengu mwingine kabisa. Lakini muhimu kutofautisha jambo moja. Haya ni mawazo ya kinadharia. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaothibitisha kwamba mashimo meusi ni milango ya kuelekea kwenye ulimwengu mwingine. Kwa sasa sayansi bado haijafika hapo. Lakini kuna swali lingine ambalo linawatesa wanafizikia hadi wa leo. Tuseme umeingia ndani ya shimo jeusi ukiwa na kitabu mkononi. Kitabu hicho kina maandishi, picha, maarifa. Vitu hivyo vinaenda wapi? Je, taarifa zote zitapotea milele au bado zipo kwa namna ambayo hatujaielewa? Tatizo hili linaitwa Black Hole Information Paradox. Kwa upande mmoja, sheria za quantum zinaonyesha kwamba taarifa hazipaswi kupotea. Kwa upande mwingine, mashimo meusi yanaonekana kuyafuta taarifa zote kabisa. Ndio sababu wanafizikia wengi wanaamini kwamba bado kuna sheria muhimu za asili ambazo hazijagunduliwa, na huenda kugundua mashimo meusi ndiko kutatufikisha kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo, je, kweli unaweza kuingia kwenye shimo jeusi? Kama tunavyoelewa leo, jibu linaonekana kuwa ndiyo, lakini kutoka, hilo ni jambo tofauti kabisa. Mara tu unapovuka event horizon, kila njia inakupeleka ndani zaidi. Hakuna injini yenye nguvu ya kutosha, hakuna roketi, hakuna teknolojia tunayojua leo inayoweza kukurudisha. Kwa sababu tatizo sio ukosefu wa nguvu. Tatizo ni kwamba nafasi na muda yenyewe tayari inaelekea upande mmoja. Mashimo meusi hutukumbusha jambo moja muhimu sana. Kadri tunavyojifunza kuhusu ulimwengu, ndivyo tunavyogundua kwamba bado kuna mengi hatujui. Tunaweza kueleza kuzaliwa kwa nyota. Tunaweza kueleza mizunguko ya sayari. Tunaweza hata kupima mawimbi ya gravity yanayosafiri kwa mabilioni ya miaka ya mwanga. Lakini tukifika ndani ya shimo jeusi, maarifa yetu yanaanza kufifia. Na pengine hilo ndilo linayoyafanya yawe vitu vya ajabu zaidi katika ulimwengu. Kwa sababu si kwamba yanatufichia mwanga pekee, yanatufichia pia baadhi ya siri kubwa zaidi za asili. Na labda siku ambayo tutafumbua siri za mashimo meusi ndiyo siku ambayo tutaelewa ulimwengu kwa kiwango ambacho leo bado hatuwezi hata kukifikiria.
Asante kwa kutazama video hii. Kama ulifurahia safari hii, jiunge na Afrika Imara. Bado tuna safari ndefu ya kuchunguza siri za anga, muda na ulimwengu mwenyewe. Asante.